Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Baba Askofu Mkuu, mimi kipekee moyo wangu umejaa shukrani tu. Hilo ndio naweza kusema. Maana nilikuwa namwambia Mheshimiwa Baraka, katibu wetu wa Bunge, kwa mimi nilipata kipaimara chini ya Askofu Edwin Nyamubi mwaka 1993. Na baada ya pale sikusoma hapa, nilifaulu moja kwa moja kwenda Buyu Boys. Kwa hiyo nikawa huko naendelea, nimekuja kurejea hapa wakati huu nakuja kwenye masuala ya siasa. Nikawa namkumbusha, namwambia kwenye kwaya kuna mwalimu wangu wa Sunday School, Mwalimu Mage, aliyenifundisha Sunday School wakati ule. Bado anaimba kwaya mpaka leo. Kwa hiyo unaweza kuona huyo hapo anaimba kwaya mpaka leo, aliyenifundisha Sunday School. Maana 93 kama nimepata kipaimara maana yake nimeshatoka Sunday School. Kwa hiyo unaweza kuimagine kanilea vipi huko kwenye miaka 80 na mpaka tunakuwa kuwa hivi. Lakini bado yuko anamtumikia Mungu. Hilo ndilo kubwa ambalo najivunia. Na wengi walio kwenye kwaya hapa wamekuwa pale tangu nikiwa mdogo mpaka leo, wengi wako wanatumika. Hii ni kwaya kongwe kweli kweli na inaheshimisha hili sana kanisa hili. Lakini nikirudi kwenye tukio hili la leo, Baba Askofu na mgeni rasmi, Askofu Vitalis ni baraka kwetu. Ni baraka kwetu. Na unapoona wakati fulani kuna shetani anajaribu kujiinua kwa baadhi ya mambo, right, wengi tungejua ndio pale pale pa kupigilia msumari kwamba huyu mtu ana kitu. Unapoona watu wanakimbilia jambo fulani kwa mteremko, saa nyingine bado linaleta shida. Wengi hawakujua. Mnakumbuka process ilivyokuwa, na Baba Askofu unakumbuka tulipokuwa Biharamulo tumezungukwa, tunasali kwenye kanisa ambalo limewekewa matenti yale, maturubai ya Benako kule ndio yamezunguka kanisa lile. Lakini leo unaposimama hapa Biharamulo, yote ni mashahidi. Aliyoyafanya Vitalis, makanisa mengine ndio yanaiga. Kanisa likajengewa fensi. Hapa anaposema kwa Baba Askofu alivyokuwa, kulikuwa na jengo sijui la umaki pale, ile yenyewe lilishabomoka. Nakumbuka nikiwa mdogo anachangishana matofali, sijui hata lilishia wapi. Lakini alipofika akasafisha. Leo reference ya huu mji, kama unamuelekeza mtu Biharamulo au mimi watu nikiwaelekeza wanaokuja nyumbani kwangu, huwa nawaambia mtaona kanisa tu kubwa lenye jengo jekundu, nendeni kule barabara kubwa ya lami mnaone inashuka, njoo mbele mtaulizia kwa mbunge. Reference ni kanisa la Anglican hapa. Kwa hiyo unaweza kuona. Lakini hatukuishia mjini kule. Sasa hili eneo limekuwa transformed. Leo viongozi wote wanaotembelea hapa Biharamulo, aidha wanaopita kwenda maeneo jirani au wanaokuja hapa, yote ni mashahidi. Ebeneza ikishajaa ndo anaanza kwenda kwingine. Lakini kabla ya Ebeneza kujaa hutasikia tena maeneo mengine yamejaa. Lakini yote hii ni nini? Ni baraka. Unaweza ukajenga jengo, lakini kama si maongozi ya Mungu usipate hata watu wa kulala mle. Lakini mnapoona yote yanafanyika, na leo tunasimama hapa tumenyanyua mlima mwingine mkubwa tu nyuma ya Ebeneza. Maana yake tunasema tunatembea kutoka utukufu kwenda utukufu. Nachoamini, kadri Mungu atakavyoendelea kumpa uhai na kumpa nguvu na maono yale makubwa aliyonayo, tunaiona Biharamulo nyingine katika nyanja nyingine za maendeleo. Kwa sababu upande wetu sisi huku kwa viongozi wa serikali na sisi wengine ambao tuko tunawakilisha wananchi, tunaamini pamoja na kutulia kiroho, kazi kubwa ya kanisa lilionao ni kuleta maendeleo kama haya, ili tunapohubiri habari njema za kuwapeleka watu mbinguni, tuwaonyeshe kwamba Mungu huyu tunayemwabudu hali kadhalika hata sisi anatutendea. Ndio hilo tu. Maana hutamtaja Mungu kwamba anabariki afu kama nyie hamuonyeshi ile sehemu ya kubarikiwa. Lakini hapa hata unapoenda kuwaambia watu simama katika Bwana, fanya hivi, ukawaambia watu tulipokuwa zamani ni hapa na leo tumefika hapa, naamini hakuna mtu aliyeziba masikio, ataona na atasikia na hatimaye atachukua hatua. Baba Askofu, Mungu wa mbinguni azidi kukutunza. Tunaamini sisi wana Biharamulo yako mambo mengi makubwa utakayoendelea kutufanyia, na tunayo ya imani na hakika kwamba huu ni mwanzo. Tunashikamana na wewe, tuko na wewe, hatutakata tamaa. Najua safari inaweza ikawa na vikwazo, lakini elewa wako watu nyuma yako. Wako watu nyuma yako, kwa sababu Ezra 10:4 ndio hivyo inavyosema, inuka ukaifanye kazi hii na sisi tuko nyuma yako. Kwa hiyo tunakutia moyo, tuko nyuma yako. Asante sana.